Yes, hello, ninafurahi kuweza kukutana nawe tena. Karibu sana, ninakusalimu salam, shalom, Manuel, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma kutoka Life in Christ Ministries Zoe, Tabata Kifuru, Dar es Salaam. Wow, ni mengi tumekuwa tukiyazungumza, hususan kwa hivi karibuni. Nakumbuka tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na habari ya ulevi, kwa habari ya pombe, na moja kwa moja maandiko yako wazi kabisa kwa namna gani Mungu anakataza ulevi kwa sasa. Kupitia maandiko tumepata kuona kwa zamani hakukuwa na sheria ambayo ilikuwa inakataza kwamba watu wasilewe au watu wasinywe, lakini kwa sasa Mungu aliintroduce sheria. Tuliona kwenye segment zilizopita kupitia mambo ya Walawi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 8, Mungu aliweka sheria na akasema itakuwa sheria ya milele ya vizazi vyote. Kwa hiyo ndio maana utakuta sasa mbeleni maandiko mengi yanakataza ulevi. Mfano ni kitabu cha Methali, vifungu kadhaa vilivyo katika kitabu cha Methali vimezungumzia namna ambavyo ulevi, mvinyo, divai, pombe ni chukizo kwa Mungu. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wamekuwa wakikizungumza ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Timotheo. Paulo anapomwambia mwanaye Timotheo atumie mvinyo. Kwa watu wamekuwa wakihoji kwamba iweje sasa man of God, mtu wa Mungu, kama ambavyo tunafahamu Paul katika nyaraka zile ni mtu ambaye ameandika nyaraka nyingi kuliko wengine wote. Maanake ni mtu wa Mungu ambaye Mungu amemtumia sana, mtume ambaye Mungu amemtumia, lakini iweje amshauri mwanaye wa kiroho kutumia mvinyo? Kwa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba okay, sasa inakuweje, kwa nini afanye hivi? Niko hapa kwa ajili ya kukupa majibu juu ya swala hilo, na moja kwa moja naomba nifungue tuangalie hilo andiko la Timotheo. Asante Yesu Kristo. Oh, asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 mstari wa 23, maandiko yanasema, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo. Naomba unoti au uandike ili neno kidogo. Anasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Narudia tena, Paul anamwambia mwanae wa kiroho Timotheo kwamba tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara, mara kwa mara. Wow. Maana yake nini? Sasa hili andiko wengi wamekuwa sasa wakisema ya kwamba Paul amehalalisha pombe. Mbona amemwambia mwanaye atumie pombe? Sasa iko hivi, kwa nini Paul alimwambia mwanaye atumie pombe au mvinyo kidogo? Ni muhimu kuangalia context ya maneno, script ya maneno yale ambayo yametumika pale. Kamwambia tumia mvinyo kidogo kwa ajili, anasema kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatao mara kwa mara. Maana yake nini? Maana yake anamshauri mwanaye asitumie mvinyo kama kilevi, asitumie pombe kama kilevi. Maana yake sio kwamba anamwambia awe mlevi au aanze kunywa pombe, hapana. Anachomwambia, anamwambia atumie mvinyo kama dawa. Ndio maana anasema kwa ajili ya tumbo lako. Maana yake Timotheo alikuwa mara kwa mara anasumbuliwa na tumbo. Kwa akamwambia kwa ajili ya hiyo embu yamkini. Na kwa nini amemwambia hivi? Yamkini Timotheo amekuwa akiomba, labda alikuwa akiomba, alikuwa labda akiombewa pia, lakini bado ile hali iliendelea kumtorment. Sasa Mungu, kwa sababu kumbuka, uponyaji wowote ule kwa namna yoyote, ufunuo wowote wa uponyaji ni Mungu ambaye anauleta. Na ndio maana maandiko yanasema kuna karama za uponyaji, sio karama ya uponyaji, karama za uponyaji.
Maana yake Mungu anaweza akaponya kwa namna mbalimbali. Sasa Paul alipata ufunuo kwamba huyu mtu atumie mvinyo kidogo itamsaidia katika tumbo lake. Maana yake ulikuwa ni uponyaji pia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hapa unazungumzwa mvinyo kama dawa, sio mvinyo kama pombe. Alitakiwa atumie mvinyo kidogo ili apone tumbo ambalo limekuwa likimsumbua, lakini pia apone maradhi. Maandiko anasema magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Maanake kuna magonjwa ambayo yalikuwa yanampata Timotheo mara kwa mara. Kwa sababu hiyo basi Mungu akaleta ufunuo kwa baba wa kiroho ambaye ni Paul kwamba atumie mvinyo kidogo ili apone tumbo, lakini pia apone magonjwa msumbua mara kwa mara. Kumbuka kwa Mungu mambo mengi tunayapokea kupitia utii kwa Mungu kutokana na maelekezo yake. Na ndio maana hata Yesu alitumia mate kama dawa. Manake alipotumia mate akatengeneza tope akampaka yule kipofu machoni na akapata kuona. Manake kwa wakati ule mate yalitumika kama dawa. It was a revelation, ulikuwa ni ufunuo. Sasa leo hii katika namna ya kawaida tu huwezi ukachukua mate au ukamtemea mtu mate ukamwambia hiyo ni dawa upone. No, no, no. Watu wanaweza wakakuona kituko. Ndio leo hii huwezi ukasema tu moja kwa moja kwamba mimi nakunywa pombe, mbona Paulo alimwambia Timotheo anywe pombe na akapona. Ukaichukulia tu pasipo ufunuo, pasipo Mungu kukwambia, maana yake utakuwa unatenda, utakuwa unakosea. Sasa ni muhimu sana kulijua hilo kwamba hapa mvinyo ulitumika kama dawa. Na kwa nini nasema kama dawa? Kuna mahali pia ambapo kwenye neno la Mungu maandiko yanaelezea divai pia kama dawa pia, kwamba imetumika kama dawa. Kumbuka mvinyo na divai ni maneno ambayo yote kwa Kiebrania yanajulikana kama yayin. Yayin. Maana yake ni vinywaji ambavyo ndani yake inategemea kuna kiasi gani cha ulevi ndani yake. Lakini lazima ujue pia kuna divai ambazo hazina kabisa ulevi, hazina kabisa kilevi ndani yake. Haleluya. Sasa tuangalie kitabu cha Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 mstari wa 34, lakini tuanzie kwanza 33. Kwa habari ya Msamaria. Yesu akatoa mfano kwa habari ya Msamaria, mtu ambaye alianguka njiani, alikuwa hawezi, mgonjwa, alafu akawa anahitaji mtu wa kumsaidia. Kwa watu wakawa wanapita, wa kwanza akamwangalia, akapita hivyo hivyo mpaka pale ambapo alikuja mtu ambaye aliweza kufanya kusudi la kiungu la upendo kwa yule mtu, kwa sababu alikuwa anahitaji upendo, lakini wengi wao walimpita. Sasa angalia Luka 10 kuanzia 33, maandiko yanasema, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo yule sasa yule mtu, na alipomuona alimhurumia. Wow. Sasa 34, akakaribia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Alizitia jeraha, maana yake kama ni vidonda vya yule mtu, alizipaka mafuta na akazimiminia divai pia. Sasa unaona kwa hapa divai imetumika pia kama dawa. Maana yake aliweka divai kwenye kidonda. Vipo vitu vingi leo hii ambavyo kidunia vinaonekana ni hatarishi au havipaswi kutumiwa, lakini daktari anaweza akaadvise kwamba kwa ajili ya hili embu nenda katumia kitu fulani, ingawa katika namna ya kawaida hapaswi mtu kutumia, lakini kwa wakati huo, kwa ajili ya condition ya mtu, kwa ajili ya hali ya mtu alionayo, inahitaji atumie kile kitu kwa wakati ule ili aweze kupata au kuona mabadiliko juu ya afya au juu ya jambo ambalo linamsibu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maandiko yanasema akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya nyama. Maana yake aliweka mafuta, alipaka mafuta na alimimina divai kwenye vidonda vya yule mgonjwa. Kwa hiyo kwa hapa divai ilitumika kama dawa, kama ambavyo mvinyo pia ulitumika kama dawa Paulo alipomwambia Timotheo aweze kutumia kwa ajili ya tumbo lake na magonjwa mara kwa mara. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba sio kwamba Biblia ina entertain ulevi au Paul ali entertain ulevi, hapana. Mungu entertain ulevi. Na ndio maana imeandikwa usilewe kwa mvinyo, kama ambavyo tumetangulia kusoma kwenye Waefeso. Usilewe kwa mvinyo. Maana yake usitumie mvinyo, usitumie divai, usitumie ulevi. Kinywaji chochote ambacho kina ulevi ndani yake, kazi yake inakwenda kuharibu akili ya kawaida, na utaanza kufanya kazi katika namna ya akili ambazo sio za kwako, sio za kawaida, ambacho Mungu hapendezwi nacho. Haleluya. Segment ambayo inakuja tutaangalia pia kwamba lipo jambo lingine ambalo linawatatiza watu kuhusiana na Yesu kubadili maji na kuwa divai. Wengi wanasema, je, Yesu alitengeneza pombe? Kwa hiyo tutakuja kuona kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Shalom, tukuache kwa muda, tutakutana kwenye kipindi kinachofuata. Amen.